William Ruto, how do you manage to arrive to a conclusion of impeaching Rigathi Gachagua? How? Who advised you do that? Unaona huyu jamaa ulimuimpeach ni kama you were out of your mind, or someone misled you, or you miscalculated. Because unaona Gachagua sasa ndiye anakusumbua sana. Nataka ucompare when he was in government and when he's outside government. Ni wakati gani anakuhangaisha sana? Unajua mtu yeyote, mwanasiasa yeyote anakuanga na nguvu akiwa na wananchi. Remember, Gachagua was unpopular when he was in your government. He was very unpopular. That's why people were saying both dereva na makanga watoke, wakufa, kufa makanga, kufa dereva. That made me understand you and Gachagua were unpopular. But you elevated Gachagua by that particular impeachment. The intentions of that impeachment were to cripple Gachagua. But Gachagua has become more relevant. He is also the kingmaker come 2027. Kwa ile contest yenye tunaelekea. Is a darling girl both to your government now and to opposition. William, you are the one to blame yourself. Nani huyu alikumislead? Unaona Gachagua amefungua chama, unatuma polisi, una expose yourself venye unatumia police ile yenye ulikuwa unakataa, you can't use police for political scores. Ukasema wa polisi wajiconduct na nidhamu ya hali ya juu, hiyo ndio utasimamia. You said you can't use EACC and DCI for political gain, for political scores. We are seeing that one working in you. Ruto, hakuna kitu uliahidi wa Kenya inafanya kazi as we are speaking today. Affordable housing is a scam. SHA is a scam. Education mpaka unaondoa pesa ya exam ya watoto wa wazazi wenye wanapiga kura. Uhuru alileta. Uhuru was your, you worked with Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alileta hiyo mambo ya exam fee waiver kwa wazazi. Wewe umekuja umeiondoa. You are in a political office. There is no Kenyan who is going to trust you. Eh? Mambo ya Hustler Fund. Hustler Fund is a scam. You know very well. Hakuna project that is working. Those people who helped you to power, wote, a good number, about 40% umewaondoa kwa serikali yako. Umeleta opposition to government, ni kuchanganyikiwa ama nini? You told, I remember Ruto, you had spoken somewhere in one of the television, ukituambia kuwa Kenya wakati wa Uhuru Kenyatta, Kenya huwezi jua opposition na government. Watu wa opposition wote wako ndani ya serikali. Ni mongrel. You said, you quoted by using the word, the mongrel government. Sasa hivi unakumbuka hayo maneno? Kwa hii serikali ndio tumekuja kuona iko chini. Serikali iko chini kabisa. Ni hii yako William. Na ukisikia watu wakisema one term, unajua tangu umeingia mamlaka Ruto, haujatulia. Uko na pressure, social pressure. Left, right, center. Ulinyeshewa wapi? Vitu zilikupotelea wapi? Odinga you perceive to be your friend is the enemy in your government. Gachagua you thought he was the enemy was a true friend in your government. He used to defend your government. He used to stand by your side. Sasa hivi Raila the enemy in government because Raila ako kwa serikali, ndio wakati unaondoa exam fee ya shule. Raila Odinga ako kwa serikali ndio mambo ya abductions zimekuwa zikifanyika. Is silent. Raila Odinga ako kwa serikali, yeye ndiye alikuwa anarushiwa matear gas wakati alikuwa anafanya maandamano, alikuwa anafanya mambo ya activities za chama zake na vitu zingine. Sasa hivi is in government, Gachagua anarushiwa tear gas na ananyamaza. How is Raila Odinga helping you in that government? Odinga is strategically positioned in that government. He's gonna get out with many, many people, many, many leaders from that government, and he'll declare a secret card candidate ahead of 2027. Believe in me, and this one, take it to bank. It's gonna happen.
Si tafadhali, na hakuna theory in this. It's practical. I've told you. Politics ni strategy. Matiang'i, Gachagua, Uhuru Kenyatta ni kitu wamekubaliana na Kalonzo Musyoka. We will make sacrifices to ensure Ruto is a one-term president. Sacrifices, I mean, some people can self their ambition to support another. They can share government, lakini Ruto kwanza aende nyumbani. So sisi wafuasi, kama wewe ni mfuasi wa Matiang'i, wewe ni mfuasi wa Eugene, wewe ni mfuasi wa Natembeya, wewe ni mfuasi wa Gachagua, wewe ni mfuasi wa Martha Karua, wewe ni mfuasi wa Kalonzo Musyoka, we have one thing in common. Kasongo must go. Msianze kuatakiana nyinyi kwa wenyewe. Msianze kutusiana nyinyi kwa wenyewe. Msianze kuambush nyinyi kwa wenyewe. Focus yetu ni Kasongo. Sisi hapa wengine tukae kitu kimoja. Unity lazima itakuwa. Kukubaliana lazima kutakuwa. Wazee wako pamoja. Uhuru will unite all these people and we will agree on one common cause. Chenye nimesema hapa mbeleni, kama unaona Uhuru Kenyatta amesacrifice, ameambia Matiang'i to take over Jubilee. Ameambia Matiang'i, you take over Jubilee. So Matiang'i will be the party leader of Jubilee. Hivyo ndio iko. Then Gachagua will be the party leader of DCP. Then Martha Karua, People's Liberation Party, PLP. Then Kalonzo Musyoka, Wiper. Natembeya anakuja na nini Tawe Movement Party. Ni D, no, nani Eugene Wamalwa ndiye anakuja na DAP. DAP. Then Natembeya atakuja na Tawe Movement because it's in process to be registered. Then these parties will form one umbrella in one name. Kutakuwa na coalition inakuja in one name, like what you had in Azimio. Now that one is the alliance that will take William Ruto home. Mnanielewa wa Kenya? So already Matiang'i is taking over Jubilee as the party leader. Uhuru is giving room, is paving way for Matiang'i to take over Jubilee Party. Then Jubilee will be rebranded. Then kutakuwa na lounge. Matiang'i akija kuweka hiyo lounge ya Jubilee, Matiang'i akija kuweka lounge ya Jubilee, Matiang'i akija kuweka lounge ya Jubilee,